Francisca katoka chumbani anapiga makelele kinoma, yani anaita Leo. Leo ndo huyu hapa. Umchizi anaitwa Leonard, kwa kifupi tumuite Leo. Sasa huyu demu ni demu yake anaitwa Francisca. Siku hiyo ametumia hela ya matumizi. Sema demu anaona kama hela ya matumizi aliyotumiwa ni ndogo kinoma. Sasa anamlalamikia mchizi wake, Leo, umenitumia sasa shilingi ngapi? Yaani umenitumia 15,000 kweli ndio tutumie siku ya leo nzima? Kweli tutanunua mahitaji gani ya chakula kwenye siku hii ya leo? Afu umenitumia shilingi 50,000 tu niende shopping kweli? Mchizi anashangaa anamwambia sasa babe, sikiliza. Mimi kwa sasa hivi unajua sasa hivi sina hela. Tangia nimeanzisha kampuni yangu mambo hayajaenda sawa, yakikaa sawa mimi nitakununulia kila kitu unachokitaka yani. Umesikia babe? Tulia. Francisca muelewe, anasema unasemaje? Hayo yote umetaka wewe mwenyewe. Mimi kabisa nilikwambia, nilikushauri kabisa usiache kazi yako ya kufanya kazi benki pale, wewe umeacha. Sasa hivi umeanzisha kikampuni chako kile kinafeli. Sasa hivi hauna hela, umepinda, ndio unaanza kuniletea hizi habari za kunipa 15,000 ile hela ya nyumbani ya matumizi. Afu 50,000 mimi sasa nikanunue nini? Si hela tu ya kununua chupi hiyo. Sasa kwa taarifa yako, hii hela yote mimi naenda kununua lunch ya leo. Naenda kula kwa sababu mimi nina njaa. Wewe utajua wapi pa kula. Sasa mshikaji anashangaa anamtuliza, sema baby vipi tena? Si unajua kabisa hamna kitu ndani. Demu anamwambia utajua mwenyewe, mimi sijui. Demu huyo kasepa. Du, sasa kana mimi nikupe story nzima na kuleta kwenye ofisi moja hivi kali sana pale town. Tunakuta warembo wawili. Huyu dada anaitwa Silva na huyu mwingine anaitwa Cassandra. Ni marafiki. Sema wako ofisini hivi, afu Silva anaonekana kama yuko busy sana na kazi. Cassandra anamuuliza rafiki yake, vipi? Mbona kama uko busy sana afu kama huna raha? Silva anamwambia mimi natafuta kazi nyingine. Cassandra anashangaa, anamwambia unatafuta kazi nyingine na maana hiyo huipendi? Demu anamwambia hapana, sio kwamba siipendi, naipenda, sema sasa inabidi nitafute kazi nyingine ambayo inalipa zaidi. Hapa nimepata kazi moja hivi inalipa sana na iko nchini Canada. Kuna kampuni moja inatafuta watu kama sisi. Kwa taarifa ni kwamba hawa dada wawili wanafanya kazi na wameajiriwa kwenye kampuni moja ambayo inajishughulisha na utengenezaji wa application za kwenye simu pamoja na website mbalimbali. Sasa Cassandra baada ya kusikia vile anamwambia rafiki yake, ah, rafiki yangu kwa unataka kweli unikimbie rafiki yangu kweli shosti, unataka unikimbie uniache mimi mwenyewe hapa kweli kweli? Demu anamwambia hapana, mimi nikipata hii kazi lazima nikukumbuke rafiki yangu, siwezi nikakuacha, tutafanya juu chini na wewe lazima uipate. Demu anamwambia nakuombea rafiki yangu upate kazi. Basi wanacheka pale nini, maisha yanaendelea. Umeona bwana? Haya, nakuleta mpaka ofisini kwa mzee Leo. Siku hiyo mchizi amekaa pale ameconcentrate na kazi zake, mara Francisca huyu hapa anamkumbatia. Oh Leo jamani, anamkumbatia pale, mchizi anashangaa kwa sababu jamaa kutegemea kama mida ile pengine kuna mtu yoyote angeweza kuja. Sema Francisca huyu hapa. Sasa namuuliza demu yake, oya vipi? Mbona fasta fasta hivi mpaka ofisini, kuna shida gani? Demu anasema sikiliza baby, yani kuna issue moja nataka nikupe, ni issue nzuri sana. Yani tukiimisi hii I see, yani sijui tutaipata wapi. Mchizi anakaa attention kwa sababu anajua kuna deal la hela pengine demu yake anataka kumwambia. Sasa demu anaendelea kusema, anamwambia yani baby sikiliza, yani tukikosa hatupati tena, yani ni ya dharura kweli. Afu anamwambia sasa, si unamjua rafiki yangu fulani? Mchizi anasema ndio. Huyu si nilikwambia yuko Dubai? Anasema yes. Sasa baby, huyu rafiki yangu amerudi, na alivyorudi amekuja jamani na bidhaa nzuri. Yani amekuja na bidhaa nzuri, amekuja na mawigi hayo mazuri. Sasa mchizi akasemaje, bwana huko unakoenda na kujua. Kwa ufupi mimi hela sasa hivi sina. Demu anamwambia hapana, sikiliza, sio kwamba ni nini, yani mimi nakwambia ni mawigi mazuri afu ni bei rahisi kweli. Ni demu hata hajasema bei, mchizi akadakia akasema Francis asikia, kwa sasa hivi hali nilionayo sio nzuri, sasa hivi hela mimi sina ya kuspendi kwenye vitu kama hivyo. Demu akasema sikiliza baby, yani hata hujaniuliza ni shilingi ngapi, yani ni bei rahisi sana. Mchizi akasema ni shilingi ngapi? Akasema wigi moja ni kama 400,000 hivi. Jamaa akashtuka akasema shilingi ngapi? Mimi sasa hivi 400,000 sina, siwezi nikakupa hiyo 400,000. Demu akanuna, yani baby kweli sasa hivi hauna hela, sasa mimi nafanyaje? Kila siku unaniahidi. Mimi nilikwambia usiache kazi yako ya benki, umeacha. Sasa unaona sasa hivi mimi ninavyoteseka. Mimi sijaomba kuteseka, sijaomba kuteseka. Haya sasa hebu niambie unanipa shilingi ngapi? Niambie sasa unanipa shilingi ngapi? Mchizi akapiga mahesabu pale, akamwangalia demu wake akamwambia bwana, mimi nataka nikupe 40,000. Demu akasema shilingi ngapi? Sasa 40,000 nitanunua nini? Akaanza kulalamika pale, afu analalamikia mchizi. Mchizi anasema sasa sikiliza, mimi kwa sasa hivi sina hela. Nikipata hela nitakununulia kile kitu unachokitaka. Demu anaamka anasimama anataka kusepa. Mchizi anamwambia sasa vipi? Sema vipi tena, mbona umesimama ndio unataka kuondoka? Demu akiwa amekasirika afu amenuna anamwambia ah, hujui ninachotaka kufanya eh? Haya niangalie. Demu huyo kasepa. Sema Francisca anapigwa kama za Slay Queen fulani hivi eh? Usiku hapa mchizi ameshatoka kazini, yuko zake kitandani, yuko na demu wake. Sema kila mtu ameangalia upande wake. Huyu mwingine kaangalia kulia, huyu mwingine kaangalia kushoto. Wamelala. Sema sasa mchizi, mashine imesimama, inabidi ageuke sasa aanze kumbembeleza baby ili anyooshe goti kidogo. Anamgusa hivi demu kachuna, mara anarusha mkono, demu anagoma. Sasa mchizi anamuuliza, kwa baby umenikasirikia kwa sababu Kupa 400,000 kwenda kununua ile wigi uko unataka. Demu anasema niache. Umeshindwa hata kunipa 400,000 tu ya kwenda kununua wigi, afu sasa hivi unataka unyooshe goti. Mchizi kuona hivyo ikabidi ageuke alale. I say mimi nisingeweza kulala. Na sepa zangu sebleni huyo naenda kucheki movie. Sema Leo pia yeye ni mtaalamu wa kutengeneza website pamoja na applications za simu. Kwa hiyo baada ya kuacha kazi benki pale alienda kufungua kampuni yake ya kutengeneza applications za simu pamoja na website. Sasa siku hiyo amepata dili na kuna mshua mmoja anaitwa Mr. Godwin. Kwa hiyo mchizi akiwa ofisini anapigiwa simu na Mr. Godwin, alafu anaambiwa kwamba awe tayari ili aje amuonyeshe website aliyoitengeneza, na kama itakuwa nzuri na itampendeza Mr. Godwin, Mr. Godwin ataenda kuinunua. Basi mchizi anapanga mambo yake hapa na anamwambia fresh, mida fulani mimi naibuka hapo. Mara hawa hapa wamekutana. Huyu ni Mr. Godwin na anaiangalia ile website ambayo jamaa ameitengeneza. Anaiangalia afu jamaa anamuuliza vipi, umeipenda? Mr. Godwin anaangalia website afu anamwambia kwa kweli ni nzuri, nimeipenda sana. Sema hapa kuna baadhi ya vitu hapa inabidi ubadilishe kidogo, ukikaa sawa iletee tena niione. Sema iko nzuri sana. Jamaa anafurahi sana maana anajua kuna deal linakuja pale. Jamaa anachukua PC yake anasepa, anatoka zake kuonana na Mr. Godwin huyo straight to home. Kufika nyumbani anamkuta Francisca ameandaa mabegi yake nini. Sasa anamuuliza baby, vipi tena? Mbona mabegi? Demu anamwambia sikiliza, mimi nimepata mtu mwingine. Kwa hiyo mimi na wewe basi imeishia hapo. Sasa nasema unasemaje? Ndio, nimepata mtu mwingine, nimepata tena bwana anaweza kunihudumia kwa sababu unashindwa kunihudumia. Hununulii nywele, hununulii nguo, unipe hela mimi nikatengeneze kucha, chakula hatuli vizuri, kwa mimi naondoka. Kwa hiyo mimi kuanzia leo mimi na wewe basi. Sasa nasema sikiliza baby, mbona faster sana eh? Mbona unataka kuniacha tu hata bila kuniandaa? Kwani usingeniandaa kwanza kama unataka kuniacha afu unaniacha ghafla ghafla hivi, hata ugomvi wenyewe hatuna, ugomvi haueleweki, afu unataka kuniacha hivi hivi. Najua kweli sasa hivi sina hela, lakini mimi nikipata hela ni fresh, nitakununulia kila kitu. Kwa hiyo mtulia bana, mimi nitakuweka mambo sawa. Demu akacheka kinoma. Wewe unafikiria mimi siku moja nitarudi hapa? Hey, sahau. Tatizo watu maskini bana. Yaani siku zote tunajuaga atakuja kufanikiwa. Ushafeli. Hem, niache tu mimi niondoke. Yaani usinichekeshe hapa. Mimi nirudi kwako kabisa. Nani mimi? Ota. Huyo demu kachukua mabegi kaondoka. Ah, mchizi kasema aisee, mambo gani haya? Yaani unaachwa tu bila hata kuandaliwa. Noma sana. Basi mchizi kakaa pale chini, sema usiku akaona usiku haulaliki. Kabidi aende baa kwenda kutuliza mawazo. Sema mchizi yuko baa pale amepiga vitu vikakolea. Sasa anataka kusepa hivi. Mara kuna dada wawili walikuwa wanacheka kinoma. Kumbe wana dada ni Cassandra pamoja na Silva. Wamekaa pale na wenyewe wanaenjoy baada ya kazi. Kajikwaa mara kampamia Silva. Pa! Cassandra kamaindi kinoma. Wewe jamaa vipi? Angalia sehemu unakoenda. Sema Silva anamwambia hapana, mwache bwana, ni bahati mbaya. Si unaona mtu mwenyewe amelewa. Sema mchizi anaomba msamaha pale, afu huyo anaamsha. Tatizo rafiki yangu mpole sana. Ningekuwa mimi ningemwasha vibao huyo. Unakunywaje pombe mpaka unalewa kiasi unashinda pa kwenda? Atafika kule nyumbani huyu, satalala njiani huyu. Mjinga, wanacheka hivi afu maisha yanaendelea. Umeona bana? Haya. Kesho yake asubuhi Silva akiwa zake ofisini na Cassandra, Cassandra anamletea mafaili afu anaambiwa bwana, jiandae na presentation, unatakiwa kwenda kupresent hii website. Kuna wateja walikuwa wanahitaji kufanya presentation. Demo anasema presentation, akasema ndio. Wewe si ndio uliandaa hii website? Akasema yes. La kampuni la maji akasema ndio. Basi hao wateja wanahitaji wewe ukafanye presentation. Basi baadaye Demo anajiandaa then anaenda kufanya presentation. Wakati huo mzee Leo pia naye tayari ameshaimalizia ile website aliyoambiwa afanye marekebisho na Mr. Godwin. Then anafika mpaka sehemu ya presentation pale, mara kufungua mlango kuingia ndani anamkuta mdada mmoja amekaa pale, kumcheki vizuri anamkumbuka, mbona kama nishakuona hivi. Na demu anasema no, mbona kama nishakuona. Hem, ngoja kwanza. Mchizi anakaa chini afu anashangaa nakumbuka kidogo. Sema demu anamwambia mimi nimeshakukumbuka. Mchizi anamwambia umenikumbukia wapi? Akasema wewe si ndio yule mlevi wa jana yule. Mchizi anashangaa kidogo afu anacheka kinoma, anasema da, kweli umenipatia mwanangu. Sema kwa kawaida siko hivyo, jana tu nilikuwa na mawazo sana, sema nikajikuta ndo niko hivyo. Vipi umekuja kufanyaje? Mchizi akasema mimi nimekuja kufanya presentation ya website yangu kwenye hii kampuni. Demu anasema oh, kumbe na mimi nimekuja pia kufanya presentation ya website yangu kwenye hii kampuni. Mchizi akasema kwa hiyo pia una deal na haya mambo ya kutengeneza website pamoja na application. Demu akasema ndio. Na wewe? Sema mimi pia na kampuni yangu binafsi. Sema ndio hivyo, tuko mwanzoni mwanzoni. Basi wanafurahi sana, wanacheka afu wanapeana mikono akisema haya, tutaona nani atashinda. Umeona bana? Basi muda si mrefu Mr. Godwin huyo hapa anaziangalia zile website zote afu anazipenda zote. Afu anawaambia sasa jamani, kulingana na hizi website hii mbili mlizonipa, nimezipenda zote. Kwa hiyo mimi kiukweli nitazichukua zote. Sema wakati Mr. Godwin anaongea hivi, Silva anaonekana anamcheki kinoma Leo yani. Basi wanamaliza maongezi then wanaondoka. Sema Leo ikabidi amwalike Dem kwenda dina ili wakajipongeze kwa hatua aliyofikia. Basi wako dina hapo wanaenjoy maisha. Sema Dem anamuuliza mshikaji, vipi bwana, mbona siku ulikuwa umeelewa sana? Shida ilikuwa ni nini? Jamaa anasema da, siku nilikuwa napitia mambo mengi sana. Unajua niliachwa na girlfriend wangu. Dem anasema oh, masuala ya mahusiano eh. Asa Dem anamuuliza sababu ilikuwa ni nini? Mshikaji anafikiria kidogo afu anamwambia da, ni sababu ya ajabu kidogo. Sema girlfriend wangu mimi bwana aliniacha kwa sababu alikuwa analalamika kwamba nimeshindwa kumnunulia wigi la 400,000 na nimeshindwa kumpa mahitaji yake anayoyataka. Kwa hiyo akasepa. Demu akasema shida ni hiyo tu. Sema ni hiyo tu, wala sidhani kama kuna shida nyingine.
Nyingine. Demu naye anasema da, pole sana, maana mimi mwenyewe mahusiano yangu yaliyopita kwa kweli hatukuachana vizuri. Basi wanakula pale wanaenjoy. Basi na kesho yake asubuhi wanaamkia kazini. Sasa mshikaji akiwa kazini, mara anachukua simu tena anamvutia waya Silva. Silva naye yuko ofisini, simu inaita, anapokea anaweka sikioni, anamuuliza vipi? Shwari, mzima, mimi niko poa, za tangia jana fresh. Sasa Silva bana, mimi na maongezi na wewe. Kuna issue moja nataka nikupe, moja nzuri sana. Silva anasema poa, mida mida mimi nitakuja kama saa 12 hivi nikitoka kazini nitakuwa fresh. Jamaa anasema unyama kabisa. Haya, saa 12 hapo wako pamoja pale wamekaa chini wanaanza kupiga story. Silva anamuuliza vipi, una issue gani? Uliniambia nije tuonane na wewe. Leo anasema ya, ni kweli nilikwambia tuje tuonane na. Sasa mimi kuna issue moja mimi nataka nikupe, ni issue moja nzuri sana. Bana, si unajua mimi nimefungua kampuni? Yes. Na uzuri ni kwamba mimi na wewe tunafanya kazi ya aina moja. Sasa mimi nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba mimi na wewe tuwe partner, tuunganishe nguvu. Unajua ukiunganisha kipaji chako nguvu zako na mimi nikaleta nguvu zangu na kipaji changu kwenye kazi moja, asi tutatoa kitu kimoja kizuri. Kwa kama vipi tufanye kazi pamoja, wewe partner wangu utamiliki asilimia 30 za kampuni, afu mimi nitamiliki asilimia 70 za kampuni. Sasa demu anamwambia siwezi kuacha kazi sehemu ambapo nimeajiriwa afu nikaja nikakufanyia kazi wewe, na wakati unajua kabisa kampuni ndo kwanza inaanza. Mshikaji anasema hapana, sio kuacha kazi, na mimi sijakwambia kwamba uache kazi au uje kunifanyia kazi mimi, hapana. Mimi nimekuambia tuwe partner, yani tuwe business partner. Wewe una asilimia zako za kampuni na mimi na asilimia zangu za kampuni. Endapo kampuni ikikubali au madili yakawa mengi, basi wote tutafaidika. Wewe unaonaje? Demu akajifikiria akasema poa, ngoja mimi nitakupa jibu. Kesho yake asubuhi hapa uko kazini na Cassandra. Demu anafikiria kinoma, inabidi amwambie shosti wake. Shosti, bwana mimi kuna kitu nataka nikwambie. Cassandra anasema kitu gani? Bwana unamkumbuka yule jamaa siku moja ambaye tulikutana naye alikuwa amelewa siku ile grocery? Akasema ya, yule mjinga mjinga alikuwa amelewa yule. Sema ndio. Yule bwana kumbe ni web designer na ana kampuni yake ambayo ameisajili hivi karibuni. Haijawa kubwa sana, lakini pia anataka mimi na yeye tuwe business partner. Cassandra anamwambia unataka kwa wewe uache kazi afu uende ukafanye kazi sehemu ambapo ndio kwanza imeanza. Hivi huoni kama utapoteza ajira na kazi? Tunaenda kufanya kazi sehemu ambapo inaanza. Kweli? Yaani unaamini kabisa utafanikiwa? Demo anamwambia mimi naamini nitafanikiwa. Na sio kwamba naenda kumfanyia kazi. Mimi nitakuwa business partner na yule mshikaji, kwa hiyo tutakuwa tunafanya kazi ofisi moja, wote tutakuwa wamiliki. Nitamiliki asilimia fulani za kampuni na yeye atamiliki za kwake. Kwa mimi naamini tutafanikiwa. Sema anasema da, haya mimi nitafanyaje bwana kama uamuzi umeshafikia. Basi bwana, siku kadhaa zinapita hivi, sema Silva baada ya kukaa chini na kufikiria anaona ngoja tu nikajiunge naye. Kwa hiyo siku anaenda asubuhi pale kazini kwa mzee Leo, anamkuta Leo anakaribishwa vizuri kabisa na anamwambia bwana, mimi nimekubali sasa kufanya kazi na wewe, ninaamini kabisa tutafanikiwa. Mshikaji anafurahi sana na anamkaribisha kabisa. Demo anamwambia sasa sehemu yangu ya kufanya kazi ni wapi? Mshikaji anamuonyesha ni hapo. Kwa hiyo Demo anaenda kufuata PC yake na kila kitu, maisha yanaendelea. Sasa jioni ametoka kazini, anarudi zake nyumbani, akawa ametembelewa na rafiki yake Cassandra. Cassandra wako hapo chini, wanaanza kupiga story, wanaanza kupeana maombea. Vipi Shosti, mambo yameendaje? Silva anasema huko fresh kabisa, mambo fresh kabisa. Cassandra sasa anaanza kumcharua rafiki yake. Ehe, vipi bosi wako yukoje? Handsome eh? Silva anaanza kusema unaona sasa mambo yako umeanza sasa. Wanacheka pale, wanapeana maombea. Sema Cassandra pia anaanza kumuuliza vipi lakini kazi yako ile ya Canada inakuwaje? Kwa kweli ile kazi ya Canada mimi nasubiria majibu, nimeshafanya interview kwa tusubirie hivi karibuni, pengine naweza nikapata mrejesho kama nimepata kazi au la. Basi wanaendelea kucheka pale, na asubuhi yake hii hapa mzee yuko ofisini na partner wake mpya, wamekaa pale chini ofisini. Mshikaji anaonekana ana concentrate kinoma na huyu dem pia anaonekana concentrate kinoma, kila mtu na kazi zake. Zisema mshikaji anaonekana anafanya kazi afa na design moja kama kuna kitu kinamchanganya hivi. Sasa Silva anamuuliza vipi, mbona umechanganyikiwa? Sasa kuna kitu hapa nakiandaa, website fulani naiandaa kwa ajili ya benki ambayo nilikuwa nimefanyia kazi ili niwapelekee. Sema kuna vitu vinanichanganya sana sioni, sasa naendeleaje? Kama vipi naomba nikuletee hapo ili uone. Silva anasema hebu ilete hapa niione. Jamaa anaipeleka pale PC, demo anaiangalia, then anaanza kuifanyia mchakato na kuirekebisha. Baada ya kuimaliza anamuonyesha mshikaji, mshikaji anasema wow, aisee ni kitu kizuri sana, website nzuri sana. Unaona? Mimi nilikuwa nimeishiwa kabisa yani mawazo yani. Anamshika mkono taratibu afa anamnyanyua juu, anamwambia Silva, bana nashukuru sana. Sasa wanaangaliana pale, Silva anashindwa kuelewa. Huyu mbona ananishukuru sana? Silva anamwambia kwa nini unanishukuru sana? Mbona ni kitu cha kawaida tu. Mshikaji anasema hapana, asante sana kwa kuniamini na kwa kuamini kwamba tutakuja kufanikiwa. Na kushukuru sana. Na mimi naamini siku moja tutakuja kufanikiwa. Huku anaangalia na machoni. Wamekaa kidogo, ana pause kidogo, afu kama midadi na washika hivi, sema Silva anajishtukia. Anashtuka then anamwambia basi turudi kazini, turudi kazini. Mshikaji naye anashtuka then anarudi kazini na kukaa kwenye kiti chake. Du, wameanza sasa hawa. Silva anatoka kazini anarudi zake nyumbani, mara jioni hapa rafiki yake naye yuko hapa. Sasa shida ya Cassandra hataki kumwachia nafasi rafiki yake Silva. Vipi bosi wako mpya yukoje? Silva anamwambia hapana bwana, sio bosi wangu, yule ni partner wangu. Anasema haya, partner wako vipi yukoje? Unajua shida ya mademu sasa akianza kumsifia mtu anayempenda huwaga na macho yanaonekanaga tu. Demu anaanza kusema kwa kweli ni mzuri, msafi, yani yuko handsome, anajitahidi, anafanya kazi. Cassandra anamwangalia anasema tayari ukasha fall, ngoja tusubirie kunyooshana magoti tu hapa. Then Cassandra anamwambia sasa kwa sauti, mbona unaongea hivyo? Silva anamwambia kwani naongeaje? Mbona naongea kawaida sana? Anasema hamna, mpaka unatabasamu hivyo, hamna, wewe kuna umeanza kumpenda. Anasema hamna bwana, mimi sijampenda.
Penda bwana, mniache bwana. Sema mimi nakwambia jinsi alivyo. Basi bwana, kumbe ile website ambayo ile alikuwa anaishughulikia then ikarekebishwa na Silver, wakaipeleka benki, benki wakaikubali na wakaikubali sana. Sasa wakaitwa kwenye presentation ili waweze kunegotiate bei na kukubaliana gharama za ile website. Wameenda pale, wametoka ofisini faster faster, wameenda benki wakakubaliana bei faster. Then benki wao kwa sababu walikuwa wameikubali sana ile website, wakawaambia sisi bwana tutawalipa kiasi hiki. Hasa ile gharama ambayo wanataka kuwalipa ni mara 4 zaidi ya ile gharama wao walikuwa wameipanga. Basi wamerudi ofisini wanafurahi kinoma baada ya website yao kukubaliwa na benki. Wamefika ofisini pale, wamesimama, wanaanza kupiga story. Leo anamwambia Silva, bwana Silva, nakushukuru sana. Yaani sijui hata ningefanyaje bila wewe. Yaani wewe ni partner bora kabisa ambaye niwahi kuchagua katika maisha yangu, nakushukuru sana. Yeye anasema hapana, kawaida tu. Mimi nashukuru pia kampuni inazidi kuenda kufanikiwa. Mimi naamini tutafika. Mdada anazidi kuongea, mshikaji anapose, anamcheki kidogo kama midadi anataka kumpanda hivi, then simu ya Silva inaita. Da, demu kuicheki hivi mara naikata. Mshikaji anaenda kukaa chini pale, mara demu anamwambia Leo, samahani, naweza nikawahi kuondoka leo? Leo anasema kwa nini unawahi kuondoka? Silva anasema bwana samahani, mimi nataka niende supermarket na rafiki yangu tukachukue vitu kwa ajili ya kupika chakula cha usiku. Mshikaji anamwambia sasa mimi nakuruhusu uondoke, lakini hakikisha ukiondoka na jioni ukipika nikaribishe nije nile. Hapo ndo utaondoka vizuri. Demo anasema poa, haina shida. Haya basi haina shida. Basi demo anawake huyo. Jioni hii hapa mshikaji kafika pale kwa Silva. Tayari wameshatenga msosi pale, wanaanza kula. Wako wawili tu. Wanapiga msosi, wanapiga msosi, wanapiga story na nini, wanacheka kinoma. Sema mshikaji anashindwa kujizuia kabisa kwa mdada Silva. Inabidi amshike mkono taratibu afu amwambie sikiliza Silva, yani kati ya vitu ambavyo sijawahi kukosea katika maisha yangu ni wewe kwa kuita kuwa partner wangu. Demu hisia sasa zinaanza kumshika. Afu mchizi anaendelea anamwambia mimi sihitaji tuwe business partner peke yake, mimi nahitaji uwe life partner, nahitaji mimi na wewe tuwe wapenzi, yani nakupenda sana Silva. Silva vimehisia vinaanza kumshika, anashindwa concentrate kabisa yani. Kumbe Silva na yeye maneno yamemuingia, afu anamwambia Leo, yani Leo sio siri, mimi mwenyewe nilikuwa nasubiria tu niambie hivyo, mwenyewe nilikuwa nakupenda sana. Kumbe ndo zenu amsemagi, wewe mnasema haya tayari wamesha follow. Basi bwana, haya huku na kule. Siku nyingine mshikaji anatoka zake ofisini, yuko kwenye mizunguko yake. Sasa hivi maisha ameshamnyokea, amechukua ndinga yake moja kali sana. Ile anakuja kuingia kwenye ndinga yake, mara Francisca huyo hapa, afu anapiga makelele kinoma. Oh Leo jamani, umependeza. Oh, hii gari lako mpya. Oh jamani, umependeza. Sasa hivi una hela. Yaani mimi napenda, nakupenda sana. Yaani mimi nakuhakikishia mimi na wewe hatuwezi kuachana. Jamani. Leo anamcheki. Haongei kitu, anafungua mlango wa gari lake, afu anaingia ndani ya gari, anawasha ndinga. Demo anaanza kusema, "Oh, nifungulie basi mlango, oh nifungulie." Anazunguka upande wa pili, Leo anawasha gari, huyo anachomoa, anamwacha pale, demo anarukaruka tu. Ingekuwa ni mimi, namfungulia mlango, anaingia ndani ya gari, anaenda kumwacha mapolini huko. Atajua mwenyewe narudi zangu. Umeona bwana? Basi siku inayofuata asubuhi kabisa, Leo akiwa ofisini yuko na Silva anapiga kazi zake, mlango unafunguliwa, anayeingia Francisca huyo hapa. Afu anaita Leo moja kwa moja mpaka kwa Leo. Leo anashangaa, huyu vipi tena amekuja mpaka sasa hivi huku? Wewe unataka nini? Silva anamcheki anashangaa, huyu dem vipi huyu? Ni nani huyu? Alafu Francisca anasema, oh Leo jamani, mimi nimekuja ofisini kwako nikusalimie. Basi mimi naomba tuongee kitu kimoja. Naomba tu mwambie sekretari wako basi atupishe tuongee mpenzi wangu, eh? Naomba basi. Du, nini kitaendelea? Wewe nifuate kwenye part 2. Hii ni 4 Flix, sikiliza tukusimulie story kali hatari. Mpaka wakati mwingine. Ciao.